Kuna barabara hajui kwa jina.
William Samoei Ruto amekuwa akitudanganya.
Barabara kutoka Isiolo mpaka Kulamawe.
Rais wa mapanga le Kasongo mwenyewe.
Mara Wakikuyu wanasema hey, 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 hey.
Just imagine saa hiyo Ruto pale State House atakuwa akikimbia choo anarudi, kazi ni kuhara kuhara kuhara.
Tusiallow Alshababu waingie hapa.
I want to promise the people of Mandera, hawa machifu wako ni wajinga kabisa, ni wazimu.
Watu wangu, William Samoei Ruto amekuwa akitudanganya for all this particular whole time because yeye alitokelezea akasema five chiefs including even a kid walikuwa abducted na Al-Shabaab militia. Hiyo story mi naona ni story ya uongo and I have a way to prove it through this perception per se. According to William Samoei Ruto, anafanyanga vitu behind the scenes ili kutry to prove a point. Kulisemekana hao ma chiefs waliweza kutekwa nyara na Al-Shabaab, alafu huyu jamaa akapotea kwa social media siku 2, William Samoei Ruto, alafu akatokelezea Mandera akajipiga kifua kujaribu kusema mimi siogopi wale militia wa Al-Shabaab, siogopi sijui nini. Hiyo ni game ilikuwa imepangwa na the author of hii jambo ni William Samoei Ruto. Hii si mara ya kwanza, kwani tumeona vipindi ngapi William Samoei Ruto amekuwa akifanya? Ni nyingi sana, nyingi sana. Huyu jamaa alikuwa amepanga hii kasinema yote ili akienda pale ashangiliwa, aseme na hawa watu hatuwaogopi, sijui nitafanya kadri ya uwezo wangu, na hao machifu atarudi. Niulize hivi watu wa Mandera, kuna chifu wa kwenu unajua amepotea, ametekwa nyara? Niambie ni mgani? Just tell me. Hakuna. Hizo zilikuwa tu PR. Huyu jamaa ni ule jamaa wa vipindi. Hey! Mimi naonanga kama William Samoei Ruto alikuwa actor because zile mambo huanga anapanga, hata yeye unajiuliza jamani, huyu jamaa he is a very good actor, a very good thespian. Huyo huanga anatirika na script, yani ni content creator because mambo ya kwake yote ni vipindi. Ukiweza msikiza alafu uangalie mambo kwenye ground, hata yeye utakuja kurealize hapa tulidanganywa, hapa tulipoteza kitambo. Jamaa anakwambia ataweka pesa kwa mfuko yako, akiingia kwa hiyo power anakuinamisha my guy. Ile pesa yote ilikuwa kwa mifuko yako inaanguka yote jamani. Yote jamani, tapeli. Because ebu niambie hivi, unaingia pale Mandera alafu unakuja unaambia watu wa Mandera hamjambo, watu wa Mandera hamjambo, tutatoa barabara kutoka Nkobo hadi sijui wapi. Alafu on the real sense unakuja unajipiga kifua unasema Al-Shabaab wanadhania wao ni wa nani, hatutishwi, sijui sisi tumesoma. Sasa elimu na kufanya kazi na Al-Shabaab inaingilia na wapi jamani? Akasema hata hii boda naifungua. Hebu nataka mniambie kama mtu ambaye ako na kichwa nzuri anaweza fanya hivi. Nyumba yako iibiwe, si ndivyo? Ikakuja ikavunjwa, ikaibiwa, si ndivyo? Hiyo ni nyumba yako. Alafu jumuizi ashaiba, wewe uendee vitu zingine mpya zenye alikuwa ameiba, kwanza uendee za pesa za juu sana, ukuje uziweke huko ndani. Alafu ile mlango walikuwa wamevunja, wewe uitupe mbali, kukae bila mlango. Ati unajaribu mwizi. Ati unajaribu mwizi. Alafu badala ya kukaa huko ndani wewe ni mwenyewe upotee uende ukalale kwa neighbor. Si wezi watakuja tu wafagie nyumba yote mzima jamani, vizuri na wakwende. Hivyo ndivyo William Samoei Ruto anafanya. Hata naweza wapatia example nyingine. Kuku, unaona ukiwa na kuku by the way, Alafu weke mahindi hapo kando, itakuja tu ikule hiyo mahindi, si ndivyo? So hii kuku hujaiondoa pale, alafu bado ukuje uongeze mahindi ingine pale juu. Mtu wangu, unaongeza mahindi ingine pale juu, alafu sasa upatie ile kuku freedom ya kukaa pale, itakuja ikule mahindi yako na imalize. The same thing Ruto is doing. Ameona ile uvamizi ambao umekuwa huku nchini wa Al-Shabaab, alafu amefungua ile border ilikuwa inatu separate na hawa militia wa Al-Shabaab, na akasema security kwa border iondolewe, hakuna kukagua, hakuna kufanya ile wanaitanga aje inspection ama interrogation ya wale watu ambao wanatoka Somalia kuingia nchini Kenya. Hakuna ile interrogation tena. Alafu pia akasema hivyo hewani na akasign orders. Na si unajua orders za president zinafanyikanga kuanzia saa hiyo. The moment amesema hivi, president akisema babu yako atembee uchi, inafaa ifanyike saa hiyo hiyo. President akisema. So wakati alisema hivyo na kutoa hizo orders immediately, wale watu kutoka Somalia, wale ambao ni wazuri, wengine ni wabaya, wote wakaanza kuingia nchini Kenya. Alafu the other thing ambayo watu hata hawajiulizi, wanaingia nchini Kenya na kanataka kitambulisho. Unaona jinsi ambavyo naambianga umetoka wapi? Sasa hawana karatasi. Hata hawana zile karatasi za kuonyesha alisomea sijui wapi. Yeye anaingia pale alafu anapatiwa kitambulisho, anaambia unaitwa nani? Kuja nikupiga kapicha. Yaani anapigwa kapicha, ya maneno ingine tu inaandikwa hapo ovyo ovyo haraka haraka. Anapatiwa ID na mambo inaishia hapo. Jamaa anaenda nyumbani. Alafu uniambie mutastopisha magaidi. Hauwezi. Hiyo huwezi by. So chenye William Samoei Ruto anafanya, yeye anajipiga handball tu. Acha hawa magaidi waingie Kenya, mimi naipa miezi 3 waanze kusikia kesi za uhalifu. Na sisemi hapa ati Wasomali wote ni magaidi. Lakini sisi tunajua Somalia kuna magaidi wa Al-Shabaab. Hiyo tunajua na wanakuanga karibu na boda ya Kenya. So mi sijakuja hapa kusema ati Wasomalia ni wabaya. Wasomalia ni wazuri na kuna wengine wabaya. Vile vile hapa nchini tuna Wakenya wazuri na Wakenya wabaya. Hiyo inaeleweka. So mimi sijakuja kupinga maneno yake, lakini iko hivi na ijulikane. Rais William Ruto huanga anafanya mambo zingine bila kufikiri, bila kutumia akili. Yeye anaangalia jinsi ambavyo atafaidika. Na anaweza kufungua hizi border si juu ya kitu ingine. Anaangalia population of vote. Ebu fanya hii hesabu ya haraka haraka. So yeye anaangalia population vote. Anaona hawa watu nikiwakubalia waingie hapa nchini Kenya, alafu nihusishe viongozi wao kwenye maendeleo kiasi kiasi, yani ndogo ndogo. Alafu niwapatie ka freedom fulani ambayo walikuwa wamenyimwa for a long time. Lakini chenye rais hajui, hiyo freedom ambayo walikuwa wamenyimwa ni juu ya athari ambazo zilikuwa zimefanyika hapo awali, kama ushambulizi mbaya wa Al-Shabaab hapa nchini Kenya. Unaweza angalia Westgate, kuna hii mall nyingine ilikuwa ishaifanyiwa, alafu uangalie vifo vingi ambavyo Al-Shabaab waweza kufanya, ambao wametoka Somalia. Al-Shabaab si wa nchini Kenya, wametoka Somaliland. Hiyo tunajua. So huyu jamaa anaangalia Kasongo atasaidika aje? Yaani Rais William Samoei Ruto sijui kama hili jambo analiangalia. Unaweza waingisha Wasomali wakuja hapa ili upate popular vote 2027 because it will be the game of numbers. Mwenye atakuwa na numbers mingi atawin. Mwenye hatakuwa obvious, that is so obvious, ataenda nyumbani. So yeye anaangalia hivi, nikiwaingisha lazima watanivotia.
Lakini yeye hajui hiyo ni handball ambayo anaenda kushika. In the game of football, sisi zote najua handball pale kwa box ya opponents. Si ukishika handball kwa goli ya kwenu unajuanga jinsi ambavyo huanga inakufanyia. At the 90th minute unajuanga pena hapo hapo unapatiwa red card, na hiyo pena inaweza toka bao. Hiyo pena inaweza toka nini? Bao. Shika hapo. So hivi anakubali hawa Wasomalia waingie hapa nchini Kenya, wanaweza kuja hapa nchini Kenya alafu washikane na community nyingine kukutoa mamlakani. Kumbuka they are the head of DCI, the police, the army, yani wako kila mahali, na ni wao wako the head of the most important dockets in Kenya. Sitaki kuwataja majina, nyinyi nyote mnawajua. Mkubwa wa DCI ni nani? Mkubwa wa NIS ni nani? Na minister wa defense anakuanga nani? Na interior? Hamjai jiuliza? Ama tuache hiyo story jamani. Ile story ambayo inagura sasa hivi ni leo today, and I'm speaking before Rigathi Gachagua address the nation because tonight is going to be fire. Leo inaaminika ni ile siku atakuwa aki-announce chama ama the political movement ya Mlima, andũ a Mũrĩma, Mũrĩma. So hii ni ile siku ambayo William Samoei Ruto anakimbia choo anarudi because leo Nahara anaendesha. Mambo leo itakuwa moto. Just imagine ameketi hapo anasikia makobora ikiweza kurushwa tu hapo. Just imagine. Unajua hey. Rigathi Gachagua ikifika ni upande wa mchongoano, ondokea. Alafu just know this, Rigathi Gachagua is the system because amekuwa akiwork for this administration kuanzia tangu wakati wa Moi, Kibaki, Uhuru na wakati wa Ruto. Si anajua kila mahali, anajua kila docket, anajua siri nyingi sana. You know, hujaijiuliza hivyo? Na uko hapo. Na uko kwenye hii nchi ambao unajifanya ati unajua mazuri sana. Wacha nikuambie hivi. Kuna watu ambao unafaa kuogopa sana wakati unawataka. George Natembeya amekuwa kwa system for the longest. You know? Alafu uongelee Rigathi Gachagua. Yaani hawa ni watu ambao wamekuwa on the administrative side, not the political side, but the administration. Because huyu jamaa alikuwa DO na ashaikuwa chief, ashaikuwa assistant chief, yani anajua mambo ya huko ground vizuri. Pia anajua siri nyingi sana za serikali. Ashaikuwa AP. Unaenda kumtishia, angalia George Natembeya amekuwa kwa system. Angalia Fred Matiang'i amekuwa kwa system ndani. In fact, watu wanasemanga if there is that particular person who is so good, it is Fred Matiang'i. So you guy, my guy, ambao mnafikiria Rigathi Gachagua ni mtu wa kutishatisha, sijui Matiang'i ni mtu wa kutishatisha. Wanajua siri nyingi sana na wako ndani ya system. Huwezi wakata, huwezi waondoa kwa system because huwezi wa separate. On a serious note, this is the day whereby the whole country is awaiting for Rigathi Gachagua address the nation. Unajua mtu wangu, hiyo gidhaa hata rais wa mapangale Kasongo mwenyewe atakuwa akiangalia screen anajiambia, hey, na huyu jamaa anataka kuona atasema nini, because Rigathi Gachagua ni jamaa ule ambaye hatishiki, yaani hatishiwi. Inaaminika kuwa hii ni ile siku ambayo mlima imesimama. Hii ni ile siku ambayo ataweza kuangusha makobora. Just imagine saa hiyo Ruto pale State House atakuwa akikimbia choo anarudi. Kazi ni kuhara, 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 because fununu za hapa na kule zinasema ya kwamba William Samoei Ruto ashaingiza nini? Kabaridi, mtu wangu. Mambo sio mazuri. Ashaingiza baridi. You know, watu walikuwa wanasema, "Oh, Rigathi Gachagua akikuja aseme hivi, sijui nini, mambo yake itakuwa itaisha." Wacheni niwarudishe back then. According to William Samoei Ruto, alikuwa anadhania aki-impeach Rigathi Gachagua, relevance yake and the mountain itakuwa imeisha. Kumbe hakuwa anajua, in fact, watu huwanga wanampenda sana mtu wakati ameng'olewa na adui yake. Wanasemanga, "An enemy of your enemy is your friend." Do you know that? So, William Ruto alikuwa adui ya watu wengi. Na Rigathi Gachagua hakuwa rafiki, but watu waliweza kuangalia wakasema, "As long as wewe husupport Ruto, tunakuunga mkono." Na ndio maana watu wakakuja kuingilia, wakaanza kusupport Rigathi Gachagua. Because watu hawapendi Ruto, hata hawataki kusikia kitu chochote kinachohusika na William Samoei Ruto. By the way, let me shock you this. Unaona siku ya leo, Kimani Ichung'wah akiweza amka, alafu aweze kutusi the president, amwambie, "Umekuwa ukinitumia vibaya, nimehama kwako." Watu wengi huenda wanadhania, maybe Kimani Ichung'wah anaweza pigwa hata marisasi na watu, lakini ukweli ni kuwa akiweza tu kuja hadharani aseme, "Nimemkana ule jamaa," yaani amkane kama Petro, anaweza shangiliwa, hata anaweza bebwa hobela hobela kutoka Kilifi hadi Kikuyu constituency. Mi nakuambia hivyo. Hivyo ndivyo Wakenya tuko. Hatupendi upuuzi. Yaani tukiona mtu ambaye alikuwa anatufinyilia, hata hatutaki kuhusishwa na yeye tena. Wanasemanga the easiest way to die right now in Kenya ni utokee pale town, enda town ya kwenu and do this particular challenge, and this is the fastest way to die. Just imagine, enda pale kwa town yenu alafu uanze kusema, "I support Ruto, I support Ruto." Jamaa, utapigwa na mawe because watu wamekasirika, watu wamejua jinsi ambavyo huyu jamaa amewafinya. Alikuwa ameambiria Wakenya, "Mifuko yenu nitaijaza na pesa." Akaambia watu wa nduthi, "Nyinyi ni the next PS, CS, the next millionaires of this particular country." But watu wangu walikuja wakarealize, ah, tulikuwa tunachezwa, kumbe ilikuwa uongo mtupu. You know? And the best way ya kukufa vibaya sana, unajuanga ile kameme ya utakufa vibaya wewe, enda jaribu kusupport Ruto Isiolo. Utajionea. Yeye mwenyewe alikuwa huko, na immediately watu wakati walianza kusema "Ruto must go," alijua hapa si kuzuri, you know, na immediately alishuka, aliingia ndani ya hiyo V8 ya kwake, akaishia. Yeye alijua hapo mambo si mazuri. Na watu, by the way, wanadhania hii ni mara yake ya kwanza ya Ruto kurejectiwa pale Isiolo, but it is not the first time. Unakumbuka ile time ilikuwa 2021 ama 2022, sikumbuki vizuri, alikuwa ameenda pale campaign against BBI na watu walimpigilia mayowe. Yaani watu wa Isiolo hawatakangi kusikia ama kuhusishwa na William Samoei Ruto. I don't know why. But wao wanajuanga huyu jamaa ni muongo, ni tapeli, hakuna kitu ambacho anaweza fanya atusaidie.
Munajua hawa wajinga ni wajinga kabisa, ni wazimu. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera.
So ladies and gentlemen, this is the day that kama kuna jamaa ana sweat mkundu, ana sweat haga saa hii, ni William Samoei Ruto, because yeye hajui ni nini Gachagua atasema. But watu wangu, remember this, I'm just saying all this before Gachagua a speak out Although nitawekea hii part itakuja wakati atakuwa shaongea na shamaliza. Anyway, ladies and gentlemen, this is it, EMK. Remember to like, subscribe and share. My name is Anthony Jengas. Tuonane kesho pia ni siku. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.